Jumuiya ndogo ndogo ni kanisa la nyumbani, litakusanya na kulitafakari neno la Mungu. Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali.
Karibu tukusanyike kwa jina lake, kwani alitueleza pale wawili watatu wanapokusanyika yeye yupo ili aweze kuja pamoja nasi, Yesu Kristu mwenyewe. Ni katika makala yetu ya kipindi tukipendacho Tukusanyike kwa Jina Lake, pale ambapo tunakusanyika kama jumuiya ndogo pale parokiani, pale nyumbani, kuweza kushirikishana na kutafakari neno la Mungu kwa pamoja. Kwa njia ya kipekee kama mahujaji wa matumaini, mpenzi muumini, ningependa kukukaribisha leo tuweze kuunganika pamoja na jumuiya ya Mtakatifu Camillus wanaopatikana katika parokia ya Mtakatifu Petro Kwihota, dekania ya Ruiru, Jimbo Kuu Katoliki la Nairobi. Leo tuweze kutafakari pamoja neno la Mungu, tuweze kujengana kiimani na pia tuweze kushirikishana yale ambayo yanahusu imani yetu na maisha ya kijamii. Ni mimi mtayarishi wa kipindi hiki ndugu Nicholas Osuka wa shirika la Ndugu Wadogo wa Mtakatifu Francisco. Pamoja tusafiri katika imani.
Ni neno toka kwa Bwana linakuja, tusikie neno, neno lake Bwana. Ni neno toka kwa Bwana linakuja. Injili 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 toka kwa Bwana linakuja, tusikie neno, neno lake Bwana. Ni neno toka kwa Bwana linakuja, tusikie neno, neno lake Bwana. Ni neno toka kwa Bwana linakuja.
Tunasoma katika kitabu cha Luka 38 hadi 42. Kwao Martha na Maria. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu alichagua fungu lililo njema, ambalo hataondolewa. Neno la Bwana.
Hiyo ndio somo letu la leo. We take a minute, we reflect, then we are going to share.
Kuna mambo mawili nimeona kwa hii neno. Kuna service tunafanya kanisani, zile kazi za kawaida tu mtu anatakiwa kufanya, haswa kama mimi ni kiongozi. Lakini pia kuna ile kitu ya maana sana, neno la Mungu lile tunasikia kanisani. So unaweza kujipata nimejihusisha sana na mambo ya kuserve na nisahau ile kitu ya maana sana ni kusikiza hiyo neno. So naona inanikumbusha nikiwa kanisani, hata kama kuna mambo mingi natakiwa kufanya, nikuwe makini na nisikize neno la Mungu.
From this verse tumefunzwa kuwa we consider our spiritual nourishment than our worldly desires, to focus more on ourselves than the worldly desires.
I have learned that we should cast our needs unto the Lord And tuachane na mambo za dunia. We only listen to what the word of God has to say to us. Like when Mary is in the kitchen and Martha is listening to him, to Jesus. So we should listen to his words and everything will be okay.
Mimi somo nimesikia likiniambia kuna wakati na niko na choices, and I need to really focus on the right choice, the one that is the ultimate choice and that will help me not now but maybe for eternity.
Mimi nimejifunza ya kwamba ni spend more time nikisoma neno la Mungu, nikiomba, ni spend more time na Mungu more than mambo ya dunia.
Nimeelewa ya kwamba mara nyingi sana tunasumbuka na maneno ya hapa duniani, lakini tunatakikana tu dwell zaidi na maneno yajayo na utukufu wa mbinguni.
The gospel has taught me not to be troubled.
I have learned that from the gospel of today that I should not be troubled by earthly things, but focus on the things that matters, and that's the word of God.
Mimi kwangu nimesoma bila kusikiza neno la Mungu mambo ya hapa duniani yote ni bure.
Hii somo, to be very very brief, in our prayer in the rosary we usually say, E Bwana Mungu, twakuomba utujalie sisi watumishi wako afya ya roho na mwili siku zote. Meaning we need to have afya ya roho. We are supposed to be ready to listen to his word and at the same time to internalize it. Alafu anasema na mwili siku zote. Yes, we serve others, we serve our church and everything, but the first thing is about how we do it internally, our message, how we internalize it, and how we live our Christian faith.
According to the gospel, what I took out is we should have a balance between service and spiritual nourishment. More important, the spiritual nourishment.
Hii neno imenifundisha kuachana na mambo ya dunia, utumikie Mungu.
The gospel has taught me to fear the Lord always, that it says, the fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Hii neno limenifundisha heri nigharamie, niende gharama nikifanya mambo ya Mungu kuliko niende gharama nikifanya mambo za dunia.
Nisome neno la Mungu na nijue Yesu anataka kusema nini kwa maisha yangu.
Mimi kwa hiyo somo ya leo naona tusiwe tukijirudisha. Kama kazi umepatiwa, ufanye kazi yote, usiangalie mwingine. Kwa hiyo sasa mtu kama amepatiwa jukumu ya kuhubiri, aendelee na kanisa na kuhubiri hiyo maneno.
The word has taught me, as much as we have so many things to do in this world, we should always focus on those that give us spiritual nourishment, and we focus more on the word of God.
Hii neno imenifunza ya kwamba tutafute ufalme wa kwanza, yengine Mungu atatushughulikia.
The word has reminded me that in everything, sometimes there is a place between serving God and waiting, letting God minister to me. And so I've learned to create a balance. When it's time to serve God, I serve God. When it's time to let Him minister to me, I create that time for Him to minister to me so that I know His will for my life and the life of those I'm serving Him.
Personally, I have learned that just as Mother herself asked for help from Jesus, when we are in difficult situations, we should seek help from God.
Kwa neno la leo nimejifunza kuwa mambo ni muhimu na mambo mengi ni muhimu hii duniani, lakini ni jukumu lako ku-identify yale mambo ambayo ni muhimu zaidi kwa maisha yako. Usipoteze muda zaidi kwa mambo ambayo hawezi kufaidi. Always pick the ways of the righteousness.
From what we have all said, we are all here to serve Christ. It is important to serve Him, but we also have a lot to learn from Him. And so we need to create that balance of when are we serving God and when are we creating time To be in his presence and to learn from him.
Let's pray. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our God, we come before you once again. We thank you for this far that you have taken us. We say thank you. We worship you, Father, and we honor you for the word that it has come to us, my Father, that whatever we've been told, O God, let the Holy Spirit come and guide us. Let the Holy Spirit lead us in what your word says. Lord, hear us.
Prayer for the faithful. Let's pray for our country and for the church. Mighty Father God, we dedicate our church unto your holy presence. We pray for our Pope, our bishops, our archbishops, our priests, our brothers and our sisters. We pray that you may bless them, that you may continue to strengthen their faith, and may you help them in their work. We ask that you may be with us even as the laity, that you may help us to be with you and to listen unto the word and to follow your commands accordingly. May you strengthen our faith always and help us in our projects in our churches and in anything else that we do. We also do pray for this country, Kenya. We ask for peace, we ask for love, and we ask that you may help our leaders to lead us with your wisdom, knowledge, and understanding. We ask that you may be with us at all times, most especially this time which you are facing a crisis, that we are asking that you may be with us even as we go for the protest, that you may fill us with your, that you may protect us with your blood and help us always. Lord, hear us.
Prayer for the sick and for the families. Almighty God, I dedicate all the sick unto your able hands. I pray for those who are in hospital and for those who are at home. I pray, Lord, that you may stretch your healing hand upon them. I also pray for their caregivers. I pray, Lord, that you may give them strength to take care of the sick and you may provide them with finances, Lord. I also dedicate the families into your able hands. I pray, Lord, that you may give us love and unity in our families, and you may bless all those who are working and those who are in school. I pray that you may give them strength, and I pray that our families may be like the family of Mary and Joseph. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us. Tukipenda wenzetu, kati yetu Mungu yupo. Tukipenda wenzetu, kati yetu Mungu yupo. Tukipenda wenzetu, kati yetu Mungu yupo. Tukipenda Mungu wetu kweli, tuanzie na ndugu zetu. Mmoja wao wapendao si ya kweli. Tukipenda wenzetu, kati yetu Mungu yupo. Tukipenda wenzetu, kati yetu Mungu yupo.
Ni matumaini yangu kwamba tumeweza kusafiri pamoja na ni kila wakati ni shukrani kuu kwa wewe kuweza kutenga muda wako tuweze kusanyika pamoja katika kipindi chetu hiki, tukusanyike kwa jina lake. Na leo pia natoa shukrani za kipekee kwa Padri Ruben ambaye ni paroko wa parokia Mtakatifu Petro Kwihota kwa kuweza kutukaribisha na tuweze kushirikiana pamoja na jumuiya hii ya Mtakatifu Camillus. Shukrani za kipekee pia kwa wanajumuiya kuweza kutualika, pia kwa wale ambao wanakuwa ni mafundi wa mitambo katika televisheni yetu ya Capuchin TV kwa kuweza kujitolea kuhakikisha kwamba wanapeperusha matangazo haya ili tuweze kuhubiri neno la Mungu, kuinjilisha na kuweza kujumuika pamoja. Tusisahau kwamba sisi bado ni mahujaji wa matumaini na bado pia katika mwaka huu tunasherehekea jubilei ya miaka 50 tangu jumuiya ndogo zilipoanzishwa katika eneo la AMECEA. Hivyo basi, endapo kuna mwanajumuiya hajaweza kujiunga nasi, basi twakualika uwe balozi wetu, Mwalike aweze kujiunga nasi naye hapo nyumbani pia katika jumuiya ndogo, mkitualika tuko tayari, tutakuja tushirikiane pamoja katika kulihubiri neno la Mungu. Hadi juma lijalo, ni mimi wako ndugu Nicholas Osuka. Mwenyezi Mungu akubariki.